Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye mpaka leo ametufikisha takriban chungu cha 10 ndani ya saumu ya Ramadhani sawa bin sawia na mwaka 2025. Mtiririko wa tafsiri yetu leo tupo ndani ya Suratul Maun. Jana tulisoma Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar. Leo tunasoma Suratul Maun. Al-Maun ni araita alladhi yukadhibu bid-din. Suratul Maun hii ni Suratul Maun makia au madania, imeshuka Maka au imeshuka Madina. Laha sabu ayatin, sura hii ina aya 7. Bismillah, inaanza kusoma sura hii kwa jina la Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, mwenye kuneemesha wema na waovu duniani, Ar-Rahim, mwenye kuneemesha umati wa akhira. Tumeona baadhi ya sura, mfano Suratul Kauthar, mfano Suratul Kafirun, mfano Suratul Lahabi. Ule mwanzo tu wa zile aya ndio ikapatikana jina la sura. Lakini sura hii mwisho wa aya wayamnauna almaun ndio ikapatikana jina lake. Na kama jana tulielezea kwa nini inakuwa makia au madania, kwa nini tunasema imeshuka Maka na mara nyingine tunasema Madina, ila kwa asilimia kubwa kutokamana na yaliyokuwemo ndani yake sura hii imeshushwa Maka. Araita alladhi, je, umemuona yule ambaye yukadhibu bidini, anaipinga siku ya malipo, anapinga siku ya hesabu, anaipinga siku ya Kiyama. Fadhalika alladhi, basi huyo ndo ambaye yad'u al-yatim, anawasukuma sukuma mayatima. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, na wala haihimizi nafsi yake juu ya kulisha maskini. Araaita alladhi, je, umemwona yule ambaye yukadhibu bidin, anapinga siku ya malipo. Kadhalika alladhi, basi huyo ndo ambaye yad'u al-yatim, anawasukuma mayatima. Bimaana unataka kumjua yule ambaye anapinga kimatendo hakuna kiyama, ni hizi sifa zote tutakazosomewa mbele. Sifa ya mwanzo, anawasukuma masukuma mayatima, hajali msaada wa yatima. Sisi tunawasukuma mayatima, hatuwasukumi. Nani nyumbani mwake analea yatima? Ndio kuwasukuma kwenyewe. Nani? Wewe unao? Mzee Isa analea yatima. Wamsah la rasul yatim, kuna kheri kubwa japo kumpangusa kichwa chake tu yatima. Tumefahamiana vizuri? Mayatima, mayatima, piteni. Ina maana Yatima ni yule mtu ambaye amefelewa na baba na mama, au haswa amefiliwa na baba. Si mnajua baba tena ndo mlezi. Kila mmoja ukiona amesoma akasomeshwa na baba yake, amevaa nguo amevalishwa na baba yake, yuko ndani ya nyumba, nyumba ya baba yake. Na baba ana nafasi kubwa katika maisha ya binadamu, sio? Hata watoto ikipita ndege utasikia ndege ya nani? Ndege ya baba. Hata mama akiwa pale jikoni pale, kama kutaka kumwagika uji kumwagikia mtoto asema toba, mtoto wa watu. Sawa eh? Sasa mtu akifiliwa na yule baba anakuwa yatima. Sasa sheria ilitaka mayatima wale tuwachukue sisi, kila mmoja aishi nao majumbani. Sikilizeni nukta hii. Na ukiishi na yatima ndani, basi walillahi alhamdu, kwa ile kukaa naye yatima, basi inasababisha pia ile kuishi na yatima inasababisha milango ya riziki. Kuishi na yatima kwanza si kitu rahisi. Kuna watoto wanaitwa street children, sawa eh? Street children ni watoto wanapewa majina si mazuri, machokola, ni watoto wa mtaani. Ukienda kule Kariakoo, Kipata, wapi, saa nyingine unawakuta wale wanakuaga watukutu pamepitiliza, sawa, watukutu. Na chanzo cha kwa vile watoto wale wamefiliwa na wazazi, wakawa wanalala kule, wanaombaomba njiani Kariakoo mpaka wanalala kule, na wahuni wakiwakuta wanafanyia mabaya watoto wadogo, wengine wanakuwa na maambukizi. Sasa ukimchukua tayari ni mdogo, lakini ni mtata. Utaona ukipita na gari lako kule mjini utamkuta mtoto anakuomba, na mara nyingine usipompa anakutukana. Sasa kwa sababu tabia zao, kwa sababu ya ule mtaani kule zimeharibika zile tabia zao. Sasa basi, kwa hiyo ukimchukua si rahisi, inawezekana ukamchukua akawa mtukutu, akawa msumbufu kuliko watoto wako. Sasa hayo yote itakiwa uyavumilie huyo yatima, itakiwa yote hayo uyavumilie, umlee. Lakini mbali ya hayo, mtoto huyu yatima kinachotakiwa tumlee mpaka asijitambue kwamba yeye ni yatima, asijijue kwamba yeye ni yatima. Lakini leo tumewawekea kituo, dunia nzima yote inajua wale mayatima, na ilitakiwa wasijihisi ule uyatima. Lakini kwa nini tumefanya hivyo? Kwa sababu man la yudraku kullu la yutraku kullu, lisilowezekana lote basi huwa haliachwagi lote. Watu tumeona hatuwezi kuwalea majumbani mwetu, basi watu wamesema tuweke sehemu kitu kadhaa, alafu baada ya hapo, baada ya muda fulani, tumefahamiana vizuri tuwe tunawachangia. Ila sasa hao walezi wa mayatima hao nao wana mambo yao. Kweli tunawasifu kuwatengea sehemu, lakini nao wanakuwa mayatima vile vile. Na mkuta mtu kupitia wale mayatima wale, basi na yeye atakaa pale, atategemea wale watoto wanavyopewa, anachukua yeye, tena mara nyingine akachukua yeye zaidi. Pia hiyo si sawa. Na leo kuna baadhi ya watu wanazunguka misikitini na watoto wadogo kwamba mtoto wa dadangu kafa, mtoto wa kakangu kafa, hawa ni mayatima. Haya, tushakubali hawa ni mayatima, lakini ukiwaomba wanakunyima, nipe ni walee. Wao wanataka kufanya kitega uchumi. Mimi binafsi sehemu nyingi sana nimewaomba mayatima, kila nikionaga msikitini vitoto vimeletwa pale, Nawaambia basi nipeni japo mmoja, hawakupi. Ngoja tutaongea shekhe, ila huyu mtoto anadaiwa mitihani shule, anadaiwa hiki, hawakupi, ili akitoka pale anaenda kuomba kwa mwingine kwa ajili ya maslahi yao. Hayo pia si sawa. Au wote wanaingia katika yaduul yatima, wanawasukuma mayatima, kutumia migongo ya mayatima kupata maslahi yao. Hayo ni makosa, na tunawaomba waache mara moja tabia za sampuli kama hizi. So Mwenyezi Mungu hana maskhara, atawachoma. Mayatima si kitega uchumi, mayatima si kitega uchumi. Kwa hiyo raita alladhi, je, umemwona yule ambaye yukadhibu bidin, anapinga siku ya malipo, hakuna pepo, hakuna moto. Fadhalika alladhi, utaka kumjua huyo, yaduul yatim, ni yule anayewasukuma mayatima, na inaingia yote hayo aliyoyataja. Kwa ukimwona mtu ana tabia hizi, mpingaji wa siku ya malipo. Wala yahudhu ala ta'amil miskin, na wala haihimizi nafsi yake juu ya kuwapa chakula maskini. Baada ya mayatima kuna masikini. Maskini ni yule ambaye ilikuwa angalau apate japo 10 kwa siku, lakini apata 5, apata 6. Ama fakiri naye ilikuwa apate 10 kwa siku, lakini apata 0, apata 1. Sasa hawa itakiwa ukiwa nacho usifanye chochote peke yako, na wao pia vile vile wana mafungu yao.
Salama.
Wala yahudhu ala ta'amil miskin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fawailul lilmusallina, adhabu kali itawathibitikia wenye kuswali. Watu huona kama ni hoja hii, unaona bwana, hasa ndugu zetu wa upande wa pili wanaoswali watapata adhabu kali. Hichi ni kituo tu, hichi ni kibwagizo tu, maneno mbele yanaendelea kwa namna gani?
Endelea kutumia.
Na haiwezekani kabisa, wala haingii akilini. Qur'ani ndio imekuja kutuhimiza kuswali, hapo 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 ituambie tunaoswali tutapata adhabu. Hamna complicated ya mambo, hakuna mambo kujichanganya. Kwa hiyo ni kituo bwana, adhabu kali itakuwa kwa ajili ya muswallina, wanaoswali wa aina gani? Alladhina hum an salatihim sahun, wanaoswali hivi wao, alladhina, wale ambao hum, kwa wao, an salatihim sahun, kutokana na sala zao zile wanazisahau sahau, uzisahau sala. Mara nyingine wanasali nje ya wakati,
Vitu vya asili
kuzisahau sala. Mara nyingine wanadonyoa, hii anasali, hii asali, alfajiri inamshinda.
vitu vya asili
Tumeelewana vizuri eh?
tumia karatasi,
Yani khasatan ghafiluna yuakhirunaha an waqtiha alladhina hum salatihim sahun, kwamba hawa juu ya sala zao wanaghafilika, wanazichelewesha kutokamana na ule wakati.
tumia hiyo.
Mwanamke ikishaadhiniwa adhana swali, usisubiri kama unaweza ukapata dharura, sawa eh? Kwa hiyo swala bora juu ya wakati wake, hakuna sababu ya kuchelewesha sala, hakuna sababu kabisa. Sala bora ni juu ya wakati. Kwa hiyo hawa wanaozembea zembea juu ya sala ndio watakaopata adhabu. Mungu hataki sala za mpango huo, takiwa sala iliyokuwa sawa, iliyonyooka kisawa sawa. Alafu vile vile uijue swala. Ukisali sala hovyo hovyo, ukishatoa salamu, salamu alaykum warahmatullah, yenyewe ishaenda mpaka mbinguni. Alafu huku inakulani, inakuambia dhayyaka Allahu kama dhayyatani, Mwenyezi Mungu akunyongeshe kama ulivyoninyongesha. Inakunjwa kunjwa kama tambara bovu unapigwa nayo usoni, wewe unajua umeswali. Lakini ukiswali vizuri swala inaenda mbinguni kule na inakuombea dua, inakuambia hafidhaka Allahu kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama ulivyonihifadhi. Swala hii lazima utapata matunda. Miongoni mwa matunda yarfa'u anka dhaika alaish, itakuondolea maisha magumu.
Miongoni mwa zawadi, swala ina zawadi nyingi. Ina zawadi ngapi? Tano. Sawa eh? Swala ina zawadi tano. Zawadi ya mwanzo, yarfau anka dhaika alaish, itakuondolea maisha magumu. Tunaswali lakini pangu pakavu tia mchuzi. Unaswali lakini afadhali ya jana. Unaswali lakini limbikizo la madeni. Utafikiri vile tulivyoambiwa kama si kweli. Swala hii bwana, kila pahala wajikuna kuna tu. Ndani ya sala wawaza mpira tu. Ndani ya sala kama umefukuzwa. Hafidhu ala salawat au ala salati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Mtume sallallahu alaihi wasallam zamani alikuwa akisali akiangalia angalia juu, pengine wahi utashuka, maana mara nyingine unashuka ndani ya sala. Ilivyokuja aya hii, waqumu lillahi qanitin, simameni kwa Mungu kwa unyenyekevu, akaacha kuangalia macho juu tena, anaangalia anaposujudu. Alama ya utulivu, angalia unaposujudu. Lakini leo akipita mtu tu akikoa anamtupia macho, unaangalia nini? Kiona huko tena basi akikupiti kitu. Wengine angalia juu, la yantahiyanna aqwaman. Mtume anasema watu hawatoacha kuangalia juu ndani ya sala mpaka wanyakuliwe macho. Miongoni mwa sababu za mtu kuwa kipofu ni kuswali kuangalia juu. Yaani ukiwa unaangalia juu katika maisha yako utakuja kuwa kipofu. Na mambo ya fiki yameeleza sala mambo mawili, usifanye mambo matatu. Hata umejikuna basi moja, mbili, tosha. Sawa. Hakuna ya tatu. Kuna kufanya vitu mara tatu tatu unaharibu sana. Subiri uhame nguzo nyingine. Lakini bali ya yote ihtidharul qalbi, moyo kuwa hadhiri juu ya ile sala. Allahu akbar, moyo kuwa hadhiri, Mungu huyu namuona au Mungu huyu ananiona. Lakini wewe Allahu akbar, umetoka huko mtaani kwako, upo tu hapa tena. Mara nyingine baada ya kusoma alhamdu unaanza na tahiyatu. Utasikia Allahu at-tahiyatu mubarakatu. Bismillahir rahmanir rahim. Saumu kali. Saumu kali. Sasa ukiwaza mara ya kwanza unasamehewa, mara ya pili unasamehewa, mara ya tatu yako hiyo. Yako hiyo. Kwa hiyo zawadi ya mwanzo, maisha magumu yanaondoka. Zawadi ya pili, wayamuru ala sirati kalbar, hakuna mtu yoyote ataenda peponi, lazima apitie motoni. Sote sisi jamani, hilo janga la moto mnalolisikia tunapita hapo. Kuna daraja linaitwa sirat, wembamba wake kama wembe ule wembamba ndio tutakapopita pale. Tukianza kutembea lile daraja kwenda hivi miaka 500, afu kuna kupanda miaka 500, kuna kushuka miaka 500. Huku kuna bilibili la moto pale, kila mtu lazima apitie hapo, hakuna njia ya kupita. Hilo daraja hilo lipo. Tumefahamiana vizuri. Sasa pale ndio utaona mwenye kusota anasota, ikifika pale motoni na katika lile unadumbukia, unachoma. Lakini yule mtu anayesali atapita kama umeme. Bwana, jini au? Ah, sio jini, biasina huyo bwana. Ukishapita huyo. Mungu atujalie tupite hapo salama. Hapo ndo mtihani hapo. Ndio wale Mayahudi wakamwambia Mtume, walan lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'duda. Hatutoshika moto hatutokaa motoni ila siku kidogo, tunapita tu pale kwa sirati. Tumeambia nyinyi ndio mnakaa milele, sisi tunapita tu. Kwa hiyo kila muumini njia ni ile pale. Ndio maana mtu kwenye talqini almayit anasema anna almizana haqq wa anna as-sirata haqq wa anna nini haqq, mizan, sirat. Kwa hiyo zawadi ya pili ya kuswali vizuri pale, msipasahau daraja lile. Lakini anayeswali vizuri, jambo la tatu atakalopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapewa kitabu chake kwa Kwa mkono wa kulia, atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Hii ni fadhila kubwa sana. Jengine nini, Sheikh Yusuf?
Bila hesabu.
Ataingia peponi bila hesabu. Hilo la nne. Utaambiwa mbona umeshaingia peponi? Umeambiwa kuna hesabu, ambia wewe ushapita. La tano
Pita katika daraja la Sirat.
nyingine,
Kusikia wasaa kupita sirata, adhabu ya kaburi.
ataepushwa pia adhabu za kaburini. Sawa. Waman yuhawana ani salawati alkhams, atakayepuuza hizi sala. Ndio maana nikasema fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin, fawailul lilmusallin. Pigia mstari sana hapo, na nikasoma mara tatu. Fawailul lil wail, jangwa la moto, janga. Adhabu kali ni kwa ajili ya wanaoswali. Adhabu zenyewe ni zipi sasa? Anayepuuzia sala tano hizi, anayepuuzia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa adhabu 15. Adhabu ngapi? Adhabu tatu atampa wakati anakufa. Sawa? Adhabu tano atapewa hapa duniani, adhabu tatu wakati wa kufa, adhabu tatu wakati wa kufufuliwa, na zilizobakia zingine huko mbele ya safari. Miongoni mwa adhabu atakazopewa hapa duniani, mtu anayepuuza kuswali, umenielewa? Inaondoshwa alama ya watu wema usoni mwake. Sawa? Yaani ukimtizama sura yake inakuambia tu yule mzee mwanga sio, kwanza alivyokuwa na macho mekundu yule. Kama ni kijana sasa sijui sio kibaka yule, Mungu wangu. Kama ni binti ametoka nyumbani kwao tunaambia yule sijui kama hajatokea sehemu mbaya yule. Yaani watu hawakubashiri mazuri. Unakuwa na sura ya uovu, na mtu akiwa na uovu, moyo ule mbaya umefisidika kwa kupuuza sala, ule uovu huja mpaka katika machoni. Kwa mfano ni askari au mfano ni boss, una malipo yako, una pensheni yako, unaenda kudai, nimekuja kuchukua mafao yangu, basi akikutolea macho usaje wewe, basi haja kufa.